الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأفضل الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Waislamu na wasikilizaji wetu wapenzi, somo letu la leo linaingia namba 152, na lile somo lililopita tulifikia aya namba 128, 128 kwa ile dua aliyokuwa akiomba Nabii Ibrahim alayhi salam kuwa Mwenyezi Mungu awafanye Waislamu, yeye Ibrahim na mtoto wake na vizazi vyao na watakaofuata baada yake. Na tukatoa sharh, tukaishia katika kutaja kuwa dini ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu tangu manabii wa zamani. Na hapa aya hii inatuonyesha, inatubainishia na kuthibitishia kwamba Uislamu umeanza tangu zamani na ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu. Lakini na mpaka alipofika Nabii Musa vile vile alifuata dini ya Kiislamu na manabii wote, lakini wakishaondoka wale manabii wao wanabadilisha ile dini, wanautoa Uislamu, wanajifanyia dini zao wenyewe, wakajiita sisi dini yetu ya Kiyahudi. Na alipoondoka Nabii Isa, Nabii Isa alikuwa Muislamu vile vile, Nabii Daudi alikuwa Muislamu, Nabii Suleiman, wote manabii wa Mwenyezi Mungu wote ni Waislamu. Hakuna nabii wa Mwenyezi Mungu alikuja na dini nyingine kabisa. Lakini wanapoondoka manabii wao, hawa wana wa Israeli wanajibadilishia dini wenyewe, wanajifanyia dini za Kiyahudi baada ya kuondoka manabii wao, na wanajifanyia dini za Kinasara baada ya kuondoka manabii wao. Sasa hii ni dalili iliyokuwa wazi kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu. Na hapa Nabii Ibrahim alayhi salam anaomba dua kwamba Rabbana ja'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka, ewe Mola wetu tufanye mimi na mtoto wangu huyu Waislamu na kizazi chetu na watakaokuja wawe umma wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu akawapokelea. Akasema tena, ikaendelea aya ikasema, wa arina manasikana, na tuonyeshe vitendo vyetu vya dini, ambayo vitendo vya kuhiji. Manake yeye ndio aliojenga Kaaba, nyumba tukufu. Nabii Ibrahim alayhi salam ndio anamwambia Mwenyezi Mungu, tushaijenga nyumba, sasa tuonyeshe vile vitendo. Ikawa Jibril alayhi salam akamwonyesha vitendo vya ibada ya ile hija, kutufu mara saba kuizunguka, kisha akamwonyesha kukaa Arafati, wakati wa kukaa Arafati kushinda, akamwonyesha Mash'ari al-Haram pale Muzdalifa, akamwonyesha mahali pa shetani kupiga mawe, ambapo hapo pa kupiga mawe, kwa nini Waislamu wanakwenda kupiga mawe pale? Kaanza Nabii Ibrahim alayhi salam. Vipi pale ndio ilikuwa shetani alipomchukua mtoto wake Ismail kwenda kumchinja, alipopata amri, alipoota, kama tulivyotaja katika masomo yaliyopita, masomo mawili matatu ya nyuma, wakaota na ile ndoto za manabii, kaota kuwa anamchinja mwanawe Ismail, na ndoto za manabii ndiyo wahi, amri inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Nabii Ibrahim. Akamwambia, unampeleka wapi wewe huyu mtoto, unakwenda mchinja? Hiyo ni ndoto tu, adghathu ahlami, ndoto tu hiyo, usifuate, usimchinje huyu mtoto. Nabii Ibrahim akamjua kwa huyu ni shetani, akamlani laanatullah alayhi. Ndipo aliposhika jiwe akampiga. Ndio mpaka leo yoyote yule anayekwenda kuhiji lazim naye anashika mawe, akifika pale anapiga, panaitwa rajm pale, kupiga shetani. Na yoyote yule aliyokwenda hija anapajua, kishafanya vitendo vya hija, amekwenda Maka, lazima anajua vitendo vya hija na anajua wapi anapopigwa shetani. Kwa hiyo vitendo vile vyote alivyovifanya Nabii Ibrahim alayhi salam ndio tunavifanya sisi vile vile, vimeendelea. Manabii wote walikuwa wakifanya vitendo vile mpaka kufikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mpaka kufikia sisi na mpaka kisimame kiyama. Kwa hiyo ikaendelea haya baada ya kusema wa arina manasikana, na utuonyeshe vitendo vya dini yetu. Akaonyeshwa Nabii Ibrahim alayhi salam vitendo vya dini yetu, dini yake, kuwa kwa ile hija, namna kufanya hija, kuvaa ihram, kwenda Safa na Marwa, kutufu, kusali rakaa mbili sunnata salatu tawaf, kujiosha kidogo na maji ya Zamzam. Hizi ni nguzo za zote, ni katika sheria za kufanya hija. Kutokata kucha, kuchinja mnyama, yote haya kayafanya Nabii Ibrahim alayhi salam. Manasik alhajj kaanza yeye, ndipo alipomaliza kuijenga ile nyumba tayari kila kitu na kufundishwa namna ya kuhiji, akaamrishwa na Mola wake akamwambia, sasa ita watu waje nini kuhiji. Waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Akasema, ya Ilahi, mimi niite watu, nani atakayenisikia mimi? Kwanza hakuna mtu hapa. Akamwambia, wewe ita na sisi sauti yako taifikisha mashariki ya ardhi na magharibi yake na kusini yake na kaskazini kwake. Yaatuka rijalan, wanakujia wanaume na wanawake, min kulli fajjin amiq, katika kila sehemu za mbali za ulimwengu huu. Ndio Nabii Ibrahim akaadhin pale, akaita watu kuja kuhiji. Ndio mpaka leo watu wanakwenda kuhiji ile kwa sauti yake Nabii Ibrahim alayhi salam. Hii ndio Beit al-Atiq. Beit al-Atiq hii pale Maka ile ina majina chungu nzima, ile Kaaba ina majina chungu nzima. Beit al-Atiq ni nyumba kukuu, nyumba kongwe, kaijenga tangu zama za Nabii Ibrahim ile nyumba. Sasa zaidi ya miaka 4000, zaidi ya miaka 4000, ingawa ilikuwa ikijengwa jengwa kidogo mpaka katika zama za alibomoa kabisa nani huyu, zama za Yusuf al-Hajjaj, mfalme Yusuf al-Hajjaj. Yani huyu ni katika zama hizi tulizonazo sisi, zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mfalme jabari sana, Muislamu yes, kama si Muislamu. Alivunja ile Kaaba akaijenga tena. Aliwashauri wanavyuoni kwa Mimi nataka niibomoe hii Kaaba niijenge tena. Wanavyuoni wakamkataza. Manake huyu alikuwa mfalme Muislamu kweli, lakini alikuwa jabari, anafanya analolitaka, likiwa zuri au baya, yeye hastuki. Na tarikh, history yake, ule ufalme wake ulikuwa si mzuri, inavyojulikana tarikh. Mambo mengi alikuwa anakwenda kinyume manake na sheria. Alikuwa jabari sana, jeuri sana. Basi yeye ndo alioibomoa yote makusudi, kasema mimi nitaibomoa alafu nitaijenga tena. Akawauliza wanavyuoni, je, naweza kuibomoa? Akaambiwa usiibomoe. Akakatazwa. Yeye hakuwasikia wanavyuoni, akaibomoa halafu akaijenga tena. Alipoijenga tena ukabaki ule udongo aliobomolea zamani, ule ule udongo aliobomolea akajengea tena, ukabaki ule udongo. Sasa hakujua ule udongo aufanye nini, akawauliza wanavyuoni, mimi nimeibomoa nimeijenga, sasa nifanye nini huu udongo uliobaki? Na nyumba ishamalizika, sasa umebaki udongo, na udongo ndio niliobomolea mwanzo. Wale wanavyuoni wakamwambia, akasema sasa niufanyeje, niupeleke wapi au niufanye nini huu udongo? Yusuf al-Hajjaj anawauliza wale wanavyuoni. Wanavyuoni wakamwambia utie kwenye tumbo lako. Manake alinasihiwa asiibomoe, aifanyie tarmim tu, yaani palipopasuka pazibe, palipotaka kuharibika patengeneze. Na ndio ilivyokuwa kifanywa hata zama za ujahilia, ilikuwa wanaitengeneza ile nyumba sio kwa kuibomoa, walikuwa nini, kuifanyia tarmim, matengenezo, marekebisho, sijui ukarabati au kitu kama hivi, Waarabu wanaita tarmim. Na kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nilisahau, sasa nimekumbuka. Kabla ya kuzaliwa Mtume kwa siku usemi kwa siku 30 na usemi kwa siku 50 kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimesahau kutia, ilikuwa muhimu sana nitie wakati ule tunataja habari za amani ya pale, usalama wa pale Maka, na kuwa hii ni nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu. Kuna mfalme mmoja wa Yemen anaitwa Abraha, yeye ni Mkristo. Alifunga safari kuja kuivunja Kaaba, akachukua tembo, usemi tembo 12 na usemi tembo 8, ndovu, hao wanyama. Na sababu ya kuivunja kwamba ile Kaaba tangu zama za ujahilia walikuwa wakiitukuza Waarabu, wanapatukuza ingawa wameweka masanamu na nini, lakini wanajua kwa hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu na wanajua kwa imejengwa na Nabii Ibrahim. Na hata mle ndani ya kuta za Kaaba wametengeneza, wamechora sura, picha ya Nabii Ibrahim aliyejenga ile Kaaba, au makafiri wa zamani. Na Maka ilikuwa mashuhuri kwa biashara, mambo ya biashara, na ilikuwa kila mwaka wanafanya hija, lakini ndio zilikuwa hija za kikafiri zile, wanazunguka uchi pale Kaaba na wanaweka masanamu. Basi ikawa ina harakati sana ile Maka kuliko Yemen, kuliko Sanaa, capital ya Yemen. Na huyu Abraha alikuwa Yemen, na yeye alikuwa Mkristo, akasema mimi nchi yangu haina harakati zaidi za biashara, biashara zote zinakwenda upande wa Hijazi, yani Maka kule na Madina zaidi. Maka.
Manake Maka ndio ilikuwa ikijulikana zaidi. Akasema mimi nitajenga kanisa zuri kubwa kuliko Kaaba hapa Yemen, halafu niwaambie watu wao wanakuja kuhiji hapa katika hili kanisa. Basi akajenga lile kanisa. Tutaleta kwa ufupi hivi kwa ajili wakati hauturuhusu, hatuwezi kutia kwa urefu. Basi akajenga lile kanisa zuri sana, kubwa na zuri, akalipamba. Akaamrisha wale Waarabu wa Yemen na wengineo pembezoni mwao kuwa wafanye hija zao pale kila mwaka, badala ya kwenda Maka wasende Maka kuhiji, wahiji katika lile kanisa alilojenga pale Yemen. Walivyoamrishwa wale Waarabu wa Yemen hawakupendezewa na shauri hili. Wanasema sisi tangu mababu na mababu zetu tunakwenda Maka kuhiji, kule ndio iko nyumba ya Ibrahimu, nyumba aliyojenga Ibrahimu ya Mwenyezi Mungu, zama za ukafiri huo. Basi Waislamu walisema, wale Waarabu walisema kwa sisi hatuwezi kuhiji katika kanisa. Akawalazimisha wakasema, vyovyote utakavyofanya sisi hatukuitiki wewe. Kwa ufupi, zikafika vile vile, manake walikuwa wanabadilishana biashara watu wa Yemen na watu wa Maka wakati wa na kuna unatokea ule musimu, kisha watu wa Maka vile vile wanakwenda Yemen, wanapeleka biashara zao, wanabadilishana zile biashara. Sasa watu wa Maka walivyokwenda kule Yemen wakazikuta hizi habari kwa mfalme wa hapa Yemen Abraha kajenga kanisa na akawalazimisha Waarabu wasende Maka kuhiji, wahiji katika hili kanisa. Jambo hili Waarabu hawakufurahikiwa nalo, Waarabu wa Yemen na Waarabu wa Maka. Basi usiku wale Waarabu waliokuja pale Yemen wakenda wakafanya kinyesi katika lile kanisa usiku, wakapakaza kinyesi katika lile kanisa. Asubuhi kaonekana vile vitendo. Akauliza uliza yule Abraha akasema, hawa vijana wanatoka Maka hawa waliofanya kinyesi hichi. Akasema hivyo Ndipo akakata shauri kuja kuvunja Kaaba kwa tembo kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza kuwa aivunje Kaaba ile awalazimishe Waarabu wahiji katika lile kanisa. Hiyo sababu ya mwanzo. Na sababu ya pili iliyomharakisha kwenda kufanya kitendo hicho cha kuvunja Kaaba, kile kinyesi kilichofanywa na wale vijana waliotoka Maka waliokuja kwa habari ya biashara. Basi akafunga safari yeye na jeshi lake na akachukua timu kwenda kuivunja hii nyumba ya Kaaba. Akafika mpaka karibu na, alikuwa kwanza hajui njia Maka iko wapi hajui, alikuwa akiuliza uliza akikamata watu njiani, mpaka alipofika Taif akamkodi sijui nani, nimesahau jina lake, Mwarabu mmoja, akamwambia kwa mimi nakwenda zangu kule, nataka kuivunja Alkaaba. Wakazipata zile habari, wakawa Waarabu wanamzunguka, hawataki kumwonyesha njia kwenda Maka. Ili mradi akafanya kila vitimbi, akapata wanafiki wengine wakamchukua wakamleta mpaka pale Maka. Karibu kufika Maka akapiga kambi, akatuma askari zake akamwambia, nendeni teremkeni mjini Maka, nendeni kanitieni wale wakubwa wa Maka waje onane na mimi. Basi wakenda wale askari wakauliza uliza wakubwa wa Maka nani, wakaambiwa hao Makureshi, wakubwa wa Maka ni Abdul Muttalib, alikuwa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati huo Mtume hajazaliwa. Basi akaambiwa Abdul Muttalib na wale askari wake Abraha kwamba Abraha amekuja, mfalme wa Yemen, Na ana haja kuonana na wewe mkubwa wa hapa Maka. Wakazipata zile habari watu wa Maka kuwa Abraha atakuja kuivunja Alkaaba. Sasa zilipowafikia zile habari, Abraha akateka nyara mbuzi na ngamia za wale Waarabu waliokuwa majangwani wakichunga kabla ya kuingia pale Maka. Miongoni mwa hao ngamia na wanyama waliotekwa, wanyama wake nani? Abdul Muttalib, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akenda Abdul Muttalib kwa Abraha kule, akamwambia wewe ndio mkubwa wa Makureshi wa hapa, Waarabu hapa. Akasema yeye ndio mkubwa wa Maka wewe. Akasema basi mimi sikuja kupigana na mtu, mimi nakuja kuibomoa hii Maka, hii nyumba tukufu hii mnayotufu nyinyi, nimekuja kuibomoa na hija itakuwa kule nini Madi wapi huku Sanaa, na yoyote atakayejaribu kunizuia mimi nitamuua. Nimekuja na jeshi langu kubwa, naliona jeshi langu hili. Sasa Abdul Muttalib akamwambia, mimi siwezi, sisi Waarabu wa Maka hatuna nguvu za kupigana na wewe. Akamwambia sasa unaomba nini au rai yako nini? Akamwambia mimi haja yangu wanyama wangu tu basi unipe. Mimi siwezi kupigana na wewe wala jamaa zangu hawezi kupigana na wewe. Mimi nataka unirejeshe ngamia zangu, wanyama wangu. Akamwambia mimi ninakuja kuibomoa nyumba yenu mnayohiji. Husemi chochote kuhusu nyumba, unaomba ngamia zako nikurejeshe. Akasema yeye, manake mimi ndio bwana wa hawa ngamia, mimi ndio nawamiliki hawa ngamia, kwa hiyo nawatetea mimi, ngamia wangu nirejeshe. Zaidi ya ngamia 200 walikuwa wa kwake wamechukuliwa. Mimi ni bwana wa hawa ngamia, lakini ile nyumba bwana wake Mwenyezi Mungu, ile nyumba ina bwana wake. Nenda kaivunje, unalotaka kufanya fanya, mimi nataka unirejeshee tu ngamia zangu, na wewe shauri yako. Abraha akamrejeshea ngamia zake, akawachukua, akarudi Maka, akatangaza Abdul Muttalib kwamba kishakuja Abraha anataka kuivunja Kaaba. Waarabu wakawa wakasikitika, wakawa wanalia, akaja na matembo yake. Moja ndio tembo mkubwa kabisa anaitwa Mahmud, tembo kubwa kabisa. Ili mradi Abdul Muttalib yule Abraha akateremka na matembo yake na jeshi lake kuja kuivunja ile Kaaba. Nani Abdul Muttalib akawaamrisha Waarabu wa Maka pale wote, akawaambia hameni katika majumba yenu, nendeni milimani, huyu atakuja kutuhujumu, atavunja Kaaba. Wakapanda Waarabu wakaenda wakajificha katika milima ya Maka, wakawa wanamtazama Abraha na jeshi lake. Wakafika wakaizungushia minyororo ile Kaaba, wakafunga kwa tembo lile Mahmud, tembo mkubwa yule, ili aanze kubomoa. Basi kila wakimpiga tembo asimame, tembo hataki. Wamefanya kila njia, tembo kakataa. Akawa anageuka, anataka anaondoka tembo. Wamefanya kila njia wapi. Mwenyezi Mungu akatuma jeshi lake, jeshi la ndege. Ndio ile suratu Alam Tara. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Je, umeona wale walivyofanywa? Umemuona Mola wako, umeona jinsi walivyo Mola wako alivyowafanya, alivyoangamiza wale watu wa ndovu, watu wa tembo, yani huyu Abraha. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Je, hakufanya hila zao kwa zimedhilishwa, hazikufuzu chochote hila zao. Wa arsala alaihim tayran ababil, akaleta ndege kutoka Babil, jeshi la ndege, kila ndege ana kijiwe, na imesemekana yale mawe ya moto wa Jahannam. Basi akitu yule ndege kila ndege alikuwa kashika mawe matatu.
Wao na farasi wao na ngamia zao. Hapo hapo tukijiwe kikimwangukia, basi ananywea hapo hapo. Wakashindwa, wakateketea pale jeshi la Abraha lote. Wengine waliokuwa hawakupata lemau wakapata maradhi ya tauni. Huyu Abraha alikuwa kama kitoto cha jogoo, anataka akakimbia, anataka kurudi Yemen, akafia njiani, hakufika popote, akafa. Jeshi lake lote likateketea na askari wake. Ndovu hawakuumia, Mwenyezi Mungu hakuangamiza ndovu, Mwenyezi Mungu aliwajalia wakakimbia tu wale ndovu, wale tembo. Hii sasa ndio maangamizi ya Mwenyezi Mungu kwa hawa, anakuja kuibomoa nyumba aliyojenga Nabii Ibrahim. Eti anataka kushindana na Mwenyezi Mungu, aivunje Alkaaba pale, akajenga Alkaaba yake kule kanisa, ili watu waende wakadini. Mwenyezi Mungu akamwangamiza yeye na jeshi lake. Yemen hakurudi, ufalme ukamtoka, kuangamia akaangamizwa. Hao ndio waliotaka kushindana na Mwenyezi Mungu. Na akasema Mwenyezi Mungu katika Suratul Mu'minun, waman yurid biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim, na mwenye kutaka kufanya uovu katika ubaya, udhalimu wowote, ufisadi katika nyumba yetu tukufu ya Maka, tunamwonyesha adhabu inayoumiza. Basi alionjeshwa adhabu ya kuumizwa yule nani, Abraha, kaangamizwa yeye na nini. Huu ndio utukufu wa nyumba ile ya Maka aliyojenga Nabii Ibrahim alayhi salam. Ikaendelea aya ikasema, tukirudi katika tafsiri aya ikasema, watub alaina innaka anta tawwabur rahim. Baada ya kuomba ile dua, rabbana ja'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana watub alaina innaka anta tawwabur rahim, na utupokelee toba yetu. Huenda labda tumefanya makosa, tumefanya taksiri yoyote katika ibada ya kukuabudu wewe, basi utupokelee toba yetu na utufutie madhambi yetu. Innaka anta tawwabur rahim, wewe ndio mpokeaji wa toba za waja wako na mwingi wa rehema. Mpaka hapa kwa leo inatosha. Inshallah tutakutana katika somo linalokuja. Ikiwa kuna sharhi yoyote imebaki katika aya hii tutaitaja katika sharhi katika somo linalokuja. La hakuna, tutaendelea kufasiri aya zingine inshallah. Natarajia somo la leo tumefaidika naye aliyopita naye atakayokuja inshallah. Mpaka tukutane katika somo linalokuja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.